Kuna video clip ya Kajala inasambaa mtandaoni. Nafikiri pengine watu wengi walipishana nayo kwa sababu hii ni video kutoka katika ile reality TV show ya Behind the Gram ambayo ilikuwa ni ya kwake pamoja na mtoto wake Paula, na ilikuwa inaruka kupitia Zamaradi TV. Sasa ni vingi ambavyo vimetokea hapo katikati, so kuna baadhi ya vitu ambavyo ni controversial kidogo, vinakuwa vinasambaa kwa muda hata kama vimefanyika miezi iliyopita. So nataka usikie hiki ambacho Kajala alikuwa anakizungumza.
Nikamrudia mwanamume ambaye aliweza alidiliki hadi kumuonyesha utupu wake mwanangu, kwa sababu hata nikikumbuka that day ambayo tulikuwa tuko mle ndani, tena nimelala mimi na mwanangu. I remember sikuweza kulala kwa sababu Paula hakuweza kulala, ilibidi nimpakate usiku mzima amelala kwenye mapaja yangu, kwa sababu alikuwa haelewi anafanya nini. Nikikumbuka hiyo siku, naona kabisa kwamba nilijali mapenzi kuliko mtoto wangu, na hii kitu siwezi kujisamehe kamwe, siwezi.
So hapa ni Kajala akiwa anazungumza kwamba kipindi kile amemrudia Harmonize. Tunakumbuka baada ya kuachana mengi yalitokea, zikavuja klipu za Harmonize ikidaiwa anamuonyesha utupu Paula, mambo ya zimataa unayakumbuka hayo. So mbali na haya yote bado Kajala aliweza kumrudia Harmonize. So anasema akikumbuka kitendo chake cha kuamua kuweka mapenzi mbele na kuto kujali maumivu ambayo mtoto wake aliyapata kipindi kile anaonyesha utupu na Harmonize, ni kitu ambacho hawezi kabisa kuja kujisamehe. Comments nyingi, kila mtu anamwambia la kwake, kwa sababu hizi ni video ambazo, I mean, hii clip imesambaa na watu wengi wameshare sana huko Instagram, au sio? Hebu niambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo. Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get